Kuna msemo jeshini unasema asiyeweza jeshi akimbie, na pia jeshini sio miongoni mwa kila mtu anaweza akatoboa au akasurvive. Sasa kupitia hii video tunaenda kukuletea nchi 10 ambazo yenye mazoezi hatari zaidi duniani ni kama ifuatavyo. Namba 10 ni Japan. Japan ni miongoni mwa nchi zenye majeshi magumu sana. Kwa sababu gani? Kutokea vita vya pili vya dunia 1940 na kitu, nchi ya Japan imeweza kuwa na jeshi lenye nguvu sana. Kwa hiyo tegemea ukienda kule lazima upate mazoezi ya kutisha. Kwa hiyo Japan ni miongoni mwa nchi yenye majeshi magumu sana na majeshi yanayotisha. Mazoezi yanayopatikana kwenye nchi ya Japani kwa wanajeshi wake siyo ya kitoto. Kwa hiyo ukienda kama lele mama hautaweza kutoboa, ni lazima utakimbia tu. Kwa hiyo Japan wanatushikia nafasi ya 10. Namba 9 ni Australia. Australia ni miongoni mwa nchi ambazo zina train makomandos. Makomandos wote sometimes nchi wanaamua kuwapeleka katika nchi ya Australia. Kwa sababu gani? Australia ina training facilities, vifaa vizuri vya kuwa recruit au kuwa train wanajeshi. Kwa hiyo nchi ya Australia inatushikia nafasi ya 9 kuwa miongoni mwa jeshi yenye mazoezi magumu sana. Australia ina vifaa vya kisasa na teknolojia ya kisasa na teknolojia ambayo iliyo nadhifu kabisa kuwa train hadi makomando. Kwa hiyo nchi ya Australia ni miongoni mwa nchi ambayo inaweza ukatrain ikawatengeneza wanajeshi ikawa safi. Kwa hiyo Australia inatushikia nafasi ya 9. Namba 8 ni Israel. Israel ni miongoni mwa majeshi yenye teknolojia mpya ya kisasa, na pia Israel imeweza kutushikia nafasi ya 8 kwenye hii list yetu yenye nchi yenye mazoezi makali zaidi jeshini. Kwa hiyo mazoezi yanayopatikana katika nchi ya Israel kutengeneza wanajeshi sio mchezo, na ni mazoezi magumu sana. Kwa hiyo akienda mtu mchovu mchovu hawezi akatoboa kwa haya mazoezi ambayo yanayopatikana kwa wanajeshi wake katika nchi hiyo ya Israel. Israel ni miongoni mwa nchi yenye teknolojia ya kisasa kabisa jeshini. Kwa hiyo tegemea mazoezi yanayotolewa katika nchi hiyo lazima yawe sio ya mchezo mchezo. Kwa hiyo Israel imeweza kutushikia namba 8 miongoni mwa nchi kuwa na mazoezi magumu kabisa jeshini. Namba 7 ni North Korea. North Korea ni miongoni mwa nchi zenye facilities na miongoni mwa nchi zenye jeshi kubwa sana na miongoni mwa nchi zenye mazoezi magumu sana kwa wanajeshi wao. Wewe kama hauwezi jeshi ese, North Korea sio sehemu ya kwanza kuanzia maisha ya kuwa mwanajeshi. Unataka ubahatishe kipatikanacho huko huko, lakini hapana. North Korea wana mazoezi yanayotisha, sikudanganye mtu. Pia North Korea rais wao ni Kim Jong Un, kumbuka hicho. Kwa hiyo yule mzee hataki mambo ya masiara, hataki mambo ya kitoto. Kwa hiyo kama wewe lele mama ise, North Korea sio sehemu ambayo unaweza ukaanzia maisha. Kwa hiyo North Korea wameweza kutushikia nafasi ya 7 kuwa miongoni mwa nchi ambayo inatoa mazoezi makali zaidi kwa wanajeshi wao, North Korea hiyo. Namba 6 ni Uturuki au Turkie. Uturuki ni miongoni mwa wanajeshi wenye facilities au vifaa vitendea kazi vizuri sana. Uturuki ni miongoni mwa majeshi makongwe sana duniani, na pia Uturuki ni miongoni mwa nchi ambazo zinatengeneza wanajeshi wazuri sana. Hii ni baada ya kuonyesha kuwa Uturuki ni miongoni mwa nchi zenye vifaa vya kisasa, kama vile Uturuki wanatengeneza drones, military drones, hizi drones za kivita. Kwa hiyo tegemea kuwa mazoezi yanayopatikana hapo kwenye hiyo nchi ya Uturuki ni lazima yawe magumu. Pia Uturuki wana makomando wazuri sana, na pia Uturuki wana vifaa vya kisasa na vizito visivyo vya kifani. Kwa hiyo Uturuki au Turkie inaweza kutushikia nafasi ya sita kuwa miongoni mwa nchi zenye mazoezi makali sana jeshini. Namba 5 ni India. India ni miongoni mwa majeshi makubwa sana hapa duniani. Pia mazoezi yanayopatikana katika nchi ya India kurecruit au kusajili wanajeshi siyo jambo la kitoto, au kutengeneza wanajeshi. Majeshi ya India, mazoezi yanayopatikana kule kutengeneza wanajeshi siyo mchezo. Ukimwona mwanajeshi wa India aisee, asikudanganye mtu. Wanajeshi ni watu wanaoheshimika. Pia kule India mwanajeshi anapoonekana amegraduate au amemaliza kozi, lazima apewe saluti. Hata huko mtaani watu wanaelewa wanajeshi sio watu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo mazoezi yanayopatikana katika kambi za India, asikudanganye mtu, ni mazoezi yanayotisha, siyo ya kitoto, ambao kwa mchovu hawezi kutoboa, ni lazima tu atakimbia au ataonja nyoya, sio mchezo. Kwa hiyo India inaweza kutushikia nafasi ya 5 kuwa na miongoni mwa majeshi yenye mazoezi yanayotisha kambini. Namba 4 ni China. China ni miongoni mwa nchi ambayo inayotengeneza makomando duniani. Kwa hiyo mazoezi ambayo yanapatikana kule kambini ni ya moto na siyo ya kitoto. Kwa hiyo China ni miongoni mwa nchi ambazo zenye teknolojia mpya ya kisasa ambazo zinatumika. Pia China, mazoezi yanayopatikana kule kambini, asikudanganye mtu, yanatisha, ambayo kiasi cha kwamba ukimpeleka mtu ambayo hawezi, ana afya ambayo ina matatizo kidogo, hatoweza kutoboa, kwa sababu kuwa mazoezi yanayopatikana kule siyo ya kitoto. Pia China ni miongoni mwa nchi zinazotengeneza makomando au makomando. Ukisikia mtu komando amepita China, ise mvulie kofia, mpe saluti, kiasi cha kuwa sio kila mtu anakwambia anaweza akasurvive au akatoboa kwenye jeshi la China. Kwa hiyo China ni miongoni mwa nchi yenye mazoezi yanayotisha kabisa duniani. Namba 3 ni United Kingdom, nikimaanisha UK. UK ni muunganiko wa baadhi ya nchi kama vile Scotland na England. Lakini UK imeweza kutushikia nchi tatu ambazo zenye mazoezi yanayotisha kule jeshini. UK tokea 1940 na kitu, kwa waliosoma history, mambo ya World War II, UK walishaanza hizi harakati za kutengeneza wanajeshi, wanajeshi wazuri, wanajeshi waliofuzu kabisa katika hizo nchi za UK, nikimaanisha Scotland na England. Tokea zamani tu mazoezi yaliyokuwa yanapatikana kule, asikudanganye mtu. Na pia kwa haya mabadiliko ya teknolojia, UK ni sehemu sahihi au ni sehemu ambayo wanajeshi wazuri wanazaliwa kule. Kwa hiyo UK, mazoezi yanayopatikana kule United Kingdom siyo ya kitoto, ambayo kiasi cha kwamba imeweza kutushikia nafasi ya tatu kuwa miongoni mwa jeshi yenye mazoezi makali zaidi. Namba 2 ni Urusi. Urusi ni miongoni mwa nchi zenye mazoezi magumu sana duniani, na pia kambi za Urusi ni miongoni mwa kambi zinazotengeneza wanajeshi wazuri sana. Kuna kikosi kinaitwa Spartan, sijui nimekitamka sahihi, maana kile ni neno la Kirusi. Kwa hiyo Urusi ni miongoni mwa nchi zinazotengeneza mabrigedia, makomando. Ukiona komando ametoka Urusi, amegraduate au amefuzu mafunzo, huyo mtu anatakiwa apewe heshima yake, kwa sababu kuwa sio kila mtu ana survive au anatoka salama akiwa katika hizo kambi za Urusi kutengeneza wanajeshi. Kwa hiyo mazoezi yanayopatikana katika kambi za Urusi sio mazoezi lelemama, ambao kiasi cha kwamba sio kila mtu anaweza akamaliza kambi salama akatoka ni mzima wa afya. Kwa hiyo mazoezi yanayopatikana kule katika kambi za Urusi za kijeshi sio za kitoto, kiasi cha kwamba Urusi imeweza kutushikia nafasi za pili kuwa na nchi za kijeshi zenye mazoezi yanayotisha zaidi ulimwenguni.
Namba 1 ni USA, nikimaanisha Marekani, United States of America. Hii imeweza kutushikia namba 1 kuwa miongoni mwa nchi zenye mazoezi magumu sana jeshini kule. Pia USA ni miongoni mwa nchi ambazo zinatengeneza wanajeshi wazuri sana duniani, kwa sababu kuwa Marekani ina vifaa vya kisasa na teknolojia ya kisasa ambayo haijawahi kutokea katika nchi yoyote vile, inaweza ikaifikia au ikaichallenge hata nusu. Pia Marekani budget inayowekezwa kule hivi ni hela nyingi kwa mwaka, kiasi cha kwamba inaweza ikatengeneza vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kuwasaidia hawa wanao graduate wanaotoka kule. Kwa hiyo wana vifaa vya kisasa vinavyotumika wakati wa mazoezi kule. Mazoezi yanayopatikana katika kambi za Marekani siyo mazoezi ya kitoto, kiasi cha kwamba imeweza kuifanya Marekani ifuzu kuwa chuo sahihi ambacho kinatengeneza wanajeshi duniani. Kwa hiyo Marekani imetushikia nafasi namba 1 kuwa na wanajeshi wanaopata mafunzo makali zaidi duniani. Marekani ni namba 1 kutengeneza wanajeshi wazuri, na mazoezi yanayopatikana kule siyo ya kitoto ambayo yanaweza kupatikana katika nchi yoyote duniani. Namba 1 ni Marekani. Nakupa saluti wewe ambaye unaangalia video hii ukisha subscribe. We bwana, fanya kusubscribe ili uweze kuangalia video zetu tu pindi tu zitakapotoka. Ukisha subscribe utaweza kuwa mtu wa kwanza ambao watakuwa wachache waliobahatika kuangalia content kali kama hizi hapa ambazo tu zinapatikana Mswax Info pekee. E bwana, salute kwako unayeangalia video hii. Mimi na log out. E bwana, have a blessed day.